Na mpenzi mtazamaji, kama tunavyosema kwamba kufuga kimjini mjini inawezekana. Unaweza hata ukakaa na kuku wako kwenye chumba kimoja kama unavyoona hapa. Hawa ni kuku wangu, vifaranga wako 50 hapo. Ili banda kama unavyoliona, na ukihitaji chumba chako unaona hapo kuna friji, kuna jiko, vyombo. Kimjini mjini tu kila kiingie. Hivyo. Sasa banda kama hili uzuri wake ni kwamba kuku wanakuwa wana relax, unaona wana amani, wako happy, lakini kizuri ni kwamba hawakai na mavi, mavi yanadondoka hapo chini. Kwa hiyo chini nimeweka mchanga, mchanga wangu huo hapo, kwa hiyo mavi yakidondoka hapo na kwenye kufagia tu, na yakishajaa unavuta, na mimi nimetengeneza kidude changu hicho hapo cha kuvutia, unaona kama hapo unavyoyaona, unavuta hivyo tu yale ya juu juu, alafu unaongeza mchanga juu, inakuwa inasaidia. Kwa hiyo unapata mbolea yako hapo ya kutosha, lakini pia unawasaidia kuku kupambana na magonjwa. Mara ya kwanza nilivyonunua kuku wangu niliwahifadhi hapa kwenye hili box, chini niliweka maranda hapo, nikaweka na kuku. Kwa hiyo kadri walivyokuwa wanazidi kukua, nikagundua kwamba yale mavi yao, kwa sababu wanakula sana, mavi na yenyewe yanakuwa mengi. Kwa hiyo akiwa mengi, wanapolala hivyo wanapenda kulala chini, inawafanya ile harufu inawajia, kwa hiyo inawasababishia magonjwa. Nikawakuta wawili wamekufa, kwa hiyo nikagundua kwamba wanahitaji space kubwa, na mavi wanakunya mengi sana kwa sababu ya kula, wanaongeza spidi ya kula na kunya na penyewe wanaongeza spidi ya kunya. Kwa hiyo kama hivyo unavyowaona sasa hivi wana relax, banda simple tu. Hilo hapo unaliona. Na kama unavyoona hapo, unaona kuna wengine wana rangi nyeupe, wengine rangi nyeusi, niliwachanganya na kuku wangu wa kienyeji. Wamezidiana kama siku mbili, lakini unaona wamechangamka na hawajafa hata mmoja. Tulikuwa tunaogopa tu kwamba kuku wa kienyeji mpaka ashinde na mama yake, lakini mama yao kwa sababu alikuwa anakula watoto, nikaamua kuchukua vifaranga, na kama unavyoviona hivyo hapo viko kama 10 hivi. Hivyo. Kwa hiyo kufuga kimjini mjini, kuku wachache tu kwa ajili ya kuuza, ya mayai, ya nini, inawezekana. Na mpenzi mtazamaji, kama tunavyosema kwamba kufuga kimjini mjini inawezekana. Unaweza hata ukakaa na kuku wako kwenye chumba kimoja kama unavyoona hapa. Hawa ni kuku wangu, vifaranga wako 50 hapo. Ili banda kama unavyoliona, na ukihitaji chumba chako unaona hapo kuna friji, kuna jiko, vyombo. Kimjini mjini tu kila kiingie. Hivyo. Sasa banda kama hili uzuri wake ni kwamba kuku wanakuwa wana relax, unaona wana amani, wako happy, lakini kizuri ni kwamba hawakai na mavi, mavi yanadondoka hapo chini. Kwa hiyo chini nimeweka mchanga, mchanga wangu huo hapo, kwa hiyo mavi yakidondoka hapo na kwenye kufagia tu, na yakishajaa unavuta, na mimi nimetengeneza kidude changu hicho hapo cha kuvutia, unaona kama hapo unavyoyaona, unavuta hivyo tu yale ya juu juu, alafu unaongeza mchanga juu, inakuwa inasaidia. Kwa hiyo unapata mbolea yako hapo ya kutosha, lakini pia unawasaidia kuku kupambana na magonjwa. Mara ya kwanza nilivyonunua kuku wangu niliwahifadhi hapa kwenye hili box, chini niliweka maranda hapo, nikaweka na kuku. Kwa hiyo kadri walivyokuwa wanazidi kukua, nikagundua kwamba yale mavi yao, kwa sababu wanakula sana, mavi na yenyewe yanakuwa mengi. Kwa hiyo akiwa mengi, wanapolala hivyo wanapenda kulala chini, inawafanya ile harufu inawajia, kwa hiyo inawasababishia magonjwa. Nikawakuta wawili wamekufa, kwa hiyo nikagundua kwamba wanahitaji space kubwa, na mavi wanakunya mengi sana kwa sababu ya kula, wanaongeza spidi ya kula na kunya na penyewe wanaongeza spidi ya kunya. Kwa hiyo kama hivyo unavyowaona sasa hivi wana relax, banda simple tu. Hilo hapo unaliona.
Na kama unavyoona hapo, unaona kuna wengine wana rangi nyeupe, wengine rangi nyeusi. Niliwachanganya na kuku wangu wa kienyeji. Wamezidiana kama siku 2, lakini unaona wamechangamka na hawajafa hata mmoja. Tulikuwa tunaogopa tu kwamba kuku wa kienyeji mpaka ashinde na mama yake, lakini mama yao kwa sababu alikuwa anakula watoto, nikaamua kuchukua vifaranga, na kama unavyoviona hivyo hapo viko kama 10 hivi. Hivyo. Kwa hiyo kufuga kimjini mjini kuku wachache tu kwa ajili ya kuuza, ya mayai, ya nini, inawezekana.